Wa mtoko wa mwananchi na wewe ni shabiki lialia wa Simba. Hii kwanza kitaalamu imekaaje kwa upande wako wewe binafsi?
Mi kwangu naweza nikasema mpira sio uadui. Nje ya mpira sisi ni marafiki, ni ndugu jamaa. Alafu pia mimi ni mtu wa watu. Kuna watu wameniamini, wamenipa mzigo niwachukulie jezi. Sasa hata kama mimi shabiki wa Simba, siwezi kugoma kuchukua jezi.
Mchovu hata utaki kwamba mashabiki wa
Wa Yanga wamenipa hela, sio na hapa mzigo.
Kwamba mashabiki wa Yanga ndio wamekuagiza jezi.
Wa Marekani wamenituma Winga International, nimekuja kuchukua jezi. Kama utachukia mimi kuja kuchukua jezi, tutafute na mashabiki wa Simba wachange hela nitume nikawanunulie kesho.
Huoni kama unawasaliti wenzio kwenye
Kununua jezi za Yanga? Hapana, ni uelewa tu. Unajua iko hivi. Kwani Try Again na Engineer Hersi wanapigaga story wakikutana. Mpira sio uadui. Hii ni jezi na sivai mimi, nimeagizwa. Chuki ya nini?
Bana, kweli tumeiona ya jezi huu mtoko wa nje. Unajua bado hujaona kiti za warasmi. Tumeona mtoko huu wa rangi tatu. Unauonaje kwanza?
Mwanangu, mimi niseme tu ukweli, Yanga hii jezi ni nzuri.
Ndio.
Kwa macho, kwa material, unaelewa? Yani hii jezi ukifanya hivi huoni kule ng'ambo. Ndio kuna jezi tunaambiwa ni transparent, lakini hii jezi sio transparent, ni uzi original, jezi safi kabisa. Ila mimi ya kijani wanangu imenikosha.
Imekukosha.
Ya niwe mkweli, ya kijani tamu.
Kwa hiyo tuseme mchovu, jezi ya kijani ya Yanga imekukosha vibaya.
Mimi naita mchome, sio mchovu.
Mchovu.
Mchome.
Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo jezi imekukosha.
Ya kijani tamu, ya kijani tamu.
Kwa hiyo tutarajia unaweza ukaivaa na wewe.
Sasa mimi shabiki wa Simba na hapana Sasa mimi shabiki wa Simba siwezi kuvaa jezi ya
Huwezi kuvaa jezi kabisa. Bwana, siku chache nyuma Simba wao walitambulisha ule uzi wao waliosema na pre-season. Watu kama waliutolea macho. Hebu jaribu labda kukompea tu kidogo na huu wa Yanga kwa mtazamo wako binafsi.
Ni tofauti hata kimatumizi. Jezi ya pre-season huwezi kulinganisha na hizi. Mimi nasubiria ile mtoko wenyewe ambao sisi tutaenda kuununua. Je, utakuwa bora kama huu? Lakini hadi hapa Yanga anaongoza 3-0. 3-0. Tunasubiria sasa backup itakuwaje. Lakini bana, kwenye swala la jezi Yanga wametushinda muda mrefu sana. Yaani jezi nzuri, wananchi mnasemaje? Kikubwa iko hivi, kikubwa jezi sina logo ya Yanga. Za Simba itakuwa si tunanunua logo. Shabiki, kazi yako ni kusupport club no matter what. Hichi ndio chanzo cha mapato. Unataka mchezaji mzuri lazima ununue jezi. Mimi zikitoka no matter zina muonekano gani nitanunua tatu kama moja ya njia ya kusupport timu. Hawa wamekuja kusupport timu. Na bahati nzuri wamesupport na wamepata kilicho bora. Ndio tofauti yao na sisi.
Kuna uzinduzi tofauti, Simba wanaizindulia jezi yao Superdome Hao wanaizindulia hapa Jangwani.
200,000. Kaka 200,000.
Imekaaje?
Kaka zungumzia 200,000 vizuri na nusu imeniuma sana. Wameninyima haki ya kwenda kuzindua jezi. Wewe 250,000 jezi tatu. Wewe.
Kwa hiyo sio sahihi wewe.
Ile ni gari ya Iliza inatafutwa hela kwa nguvu. Tunaambia Iliza ni mwezi wa 11.
Ndio.
Kwa hiyo hela lazima ifosiwe, lakini kwa in case of 250,000 ni kuaibia Tanzania.
Sio ubunifu labda kwenye swala la kuleta kazi.
Yaani hapo unalazimishwa ununue. Yaani ukiambia 250,000 unalazimishwa, sio kama umeenda kununua kwa hiari.
Ununue.
Kwa sababu ukalipa 200,000 ukaangalia jezi hazijakuvutia. Lakini kwa ushalipa lazima ufanyaje? Uchukue. Lakini hawa wanapost, unakuja kwa hiari yako. Hawa waliokuja wamependa, wamekuja kununua. Walioniagiza wamependa, hawa watu wangu 27 wako sio 30 nanunua na wapelekea.
Sio kwenye interest za kibiashara, labda Simba yao kuna jicho la zaidi wameliona kwenye biashara na Yanga kuna kitu wamekiona zaidi. Ndio maana hao mtandaoni hawa Superdome Masai.
Jezi ya Yanga si inajiuza. Yaani ukiwa una jezi kali hauhitaji promo nyingi. Wewe kule Superdome hadi Mario anaenda.
Ni swala zima la kutengeneza hamsha ya jezi, labda ije na kitu tofauti.
Jezi gani? Jezi gani?
Wewe unamaanisha leo jezi unaweza kukataa kabla haijatoka hata
Mimi bana, mimi nanunuaga logo ya Simba. Kwa hiyo hata itokeje mimi nitanunua tu na nitavaa.
Basi utani.
Alhamdulillah. Oh, ngoja ni jezi. Bora nisemeshe kachelewa.
Basi wao bwana.
Kachelewa. Mbona huku foleni kubwa?
Hem, tafuta sehemu ambayo ni sahihi kwa ajili yako bana.
Asante sana.
Ila sasa wewe ukipita tu anakupa nafasi.
Sijajua kama watanionea huruma.
Wanaweza kukuonea huruma bana. Shabiki wa Simba upo hapa kwenye mtoko wa jezi.
Ngoja niwaulize. Jamani, mtanionea huruma nikae mbele? Bana wamenikataa.
Bana.
Wamenikataa. Wapi?
Usiseme wananchi wa Uganda labda
Wananchi waliniambia wananipenda lakini nimegundua waneti. Wamenikataa.
Tafanyaje? Wamelikataa, nakaa kwenye foleni.
Wananchi kukataa.
Basi ile shida, kwa nikae kwenye foleni, inshallah nichukue mzigo nitembee.
Kusubiri Masaki wewe uendi kweli?
Sijajua kwa kweli, sijajua.
Wewe uendi kuzindua jezi yako kubwa.
Sijajua. Kwa hiyo nitakapoamka kesho nitatoa majibu.
Basi tutasubiri majibu yako.
Inshallah.